Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Moja kati ya waandaaji mahiri wa mziki hapa Tanzania, Dar es Salaam. Hapa namzungumzia moja kati ya maproducer ambao wako karibu sana na msanii Diamond Platnumz, namzungumzia S2KIZY Zombie. Ni kwamba S2KIZY bwana ni moja kati ya maproducer ambao wamefanya kazi nyingi sana, wameshatengeneza hit nyingi sana na Diamond Platnumz, na kila siku hata sasa hivi hapa hususan kipindi hiki cha quarantine ni kwamba watu Diamond amekuwa akishare picha nyingi sana akiwa nyumbani, na kama unafahamu ni kwamba kwa sasa hivi hawafanyi show wala kushuti video mara kwa mara. Kwa hiyo muda mwingi sana huaga na spend nyumbani, na sana sana huaga na spend na watu wake wa karibu, ukiachana na kucheza game, huaga pia yuko sana studio akiwa ana rekodi na S2KIZY. So S2KIZY ni kwamba ametoboa siri kuhusiana na issue nzima ya situation ya maandalizi ya Diamond Platnumz kuhusiana na game hii, yani anavyotaka kuipeleka game ya Bongo Flava kwa sasa hivi. Ni kwamba kwa sasa hivi bwana, ni kwamba S2KIZY amedondosha bomb na kuzungumzia kwamba ni nyimbo ngapi wameshatengeneza na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. Ni kwamba S2KIZY kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha na pia vile vile akaposti, akaweka caption ambayo inasomeka kwa jina kwamba ilikuwa caption inasomeka kwamba tukimaliza au tukimalizia nyimbo ya 147 nyie mnavyoona tupige biti kwa kutumia nini saizi. Akaweka pale emoji kama za kufikiria, akaweka na alama za kuuliza, with the goat, yani greatest of all time Diamond Platnumz. Ni kwamba kwa design kama vile S2KIZY alikuwa yani anajinadi au anajitamba kwamba ameshafanya kazi au ashatengeneza ngoma 147, na design kama vile idea za kutengeneza biti zimeanza kumuishia. Sasa alikuwa anauliza, je, sasa hivi atengeneze biti kwa kutumia nini? Kama unakumbuka vizuri katika wimbo wa Quarantine ambao amefanya Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima ya WCB, nikimaanisha Zuchu, Mbosso, Rayvanny, Lavalava, mule ndani ni kwamba mule ndani bwana, mwishoni kabisa Rayvanny ndiye aliyemaliza, na idea ya ile beat imeacha watu hoi sana, imekuwa kama ni meme fulani hivi katika mitandao ya kijamii na imetrend sana katika mtandao wa TikTok. So ni kwamba ile beat ilikuwa ni kama vile ilikuwa ni fork and knife beat na vitu vingine kama hivyo, spoon na vinini, yani kwa wanagonga kama vijiko na nini tin, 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 yeah. So ile pale ni beat ambayo imeacha watu hoi. So ndo maana S2KIZY kama vile design sasa hivi ameuliza kidogo watazamaji au mashabiki kwamba je, wangependa kusikia beat ya aina gani? Lakini all in all ni kwamba kitu key point hapa ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameshaandaa ngoma 147 ziko ndani, yani hizo zipo tu zina hang hang. Kwa hiyo ni muda wowote ule anaweza akaanza kuachia moja baada ya nyingine. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena muda wa kucheza, ni kwamba pale tu serikali itakaporuhusu wasanii waendelee na kuperform, kutoa show, kutoa video na vitu vingine kama hivyo, ujue tu kwamba kuna mingoma 147 ya Diamond Platnumz inakuja, ipo store au ipo kwenye shelf sasa hivi inasubiria tu muda iachiwe moja baada ya nyingine. Na pia vile vile jamaa alishawahi kudokeza kwamba anaandaa album. That's it. Kuwa karibu zaidi na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montano. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia like, comment na kushare. Your boys out.